Unajua na KR45.
Ladies and gentlemen, karibu katika Je, Unajua na KR45. Tunapewa nguvu na Saidi Aluminium walioko Babati mkoani Manyara. Unaweza kuwasiliana nao kwa namba za simu zinazopita hapo chini. Leo nitakupa vitu vichache vya kufurahisha kumuhusu Clara Cletus Luvanga. 2005 Februari 25 ndo siku aliozaliwa mwanasoka nguli wa Tanzania anayekipiga katika klabu ya Al Nassr, Clara Cletus Luvanga. Mwanasoka huyo mwenye umri wa miaka 19 sasa ni Mhehe au Mnyalukolo aliyezaliwa katika ardhi ya mkoa wa Clara. Kwa sasa anacheza katika klabu ya Al Nassr ya nchini Saudi Arabia, ambao ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya wanawake nchini humo, na msimu huu wana asilimia 90 ya kutetea ubingwa wao tena, kwani wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama 10. Mwanasoka huyo ndio mchezaji gumzo katika ligi hiyo kama ilivyo Cristiano Ronaldo kwa upande wa wanaume. Clara ndio kiongozi wa magoli hadi sasa akiwa ameshafunga magoli 9 na kuongoza usukani wa orodha ya wafungaji wa ligi ya wanawake ya nchini Saudi Arabia. Usajili wake kutoka klabu ya Logroño Dax ya nchini Hispania kwenda Al Nassr ulikuwa ni wa rekodi kuwahi kutokea katika nchi hiyo kwa klabu ndogo ya wanawake ya ligi daraja la kwanza kufanya biashara ya kumuuza mchezaji kwa gharama zaidi ya milioni 500 ambayo haikuwahi kutokea hapo kabla. Kabla ya usajili wa Clara Luvanga kwenda katika klabu hiyo ya wanawake ya Al Nassr, timu hiyo ya Al Nassr ilikuwa ina machaguo matatu ambapo kulikuwa kuna Oshoala kutoka nchini Nigeria, Barbara Banda kutoka nchini Malawi na Clara Luvanga kutoka nchini Tanzania. Ila kwa nini walimchagua Clara Luvanga? Moja ya kiongozi na wakala mkubwa ulimwenguni aliwaambia Al Nassr ni vyema wamchukue Clara kwani ana umri mdogo, paji kikubwa na atatumika kwa muda mrefu wazidi hao wengine. Clara Luvanga anavuta dola 9,600 kwa mwaka kutoka katika klabu hiyo ya Al Nassr ambapo ni takribani milioni 22 kwa fedha za Kitanzania. Huwezi kumaliza kutaja soka la wanawake bila kumtaja Clara Luvanga kuwa ndiye mchezaji nyota kwa wanawake kwa sasa nchini Tanzania, kwa paji, malipo na kila kitu, yupo juu katika daraja lake. Pia ndiye mchezaji anayeongoza kulipwa mpunga mwingi kwa wachezaji wote wa kike Afrika Mashariki, lakini vile vile ndiye mchezaji anayelipwa pesa ndefu zaidi kuzidi wachezaji wote wa Kitanzania wanaocheza ligi ya ndani, yani wa kike na wa kiume. Kutokana na kiwango alichokuwa anachoonyesha Clara uwanjani, ilipelekea Clara kuitwa na FIFA South Africa kwa ajili ya vipimo vya homoni na umri. Clara akiitumikia timu ya Tanzania Under 17 Serengeti Girls aliwafunga wa Kameruni magoli 3 na alikuwa na spidi za ajabu, yani mbio zisizoelezeka mpaka kuwashtua wa Kameruni ambao walianza kulalamika kuwa Clara ni mwanaume na afanyiwe uchunguzi. Wakameruni walitaka mpaka kuingia katika chumba cha Clara ili wamvue nguo kwa jinsi alivyowaadhibu baada ya mechi. Baadaye Wakameruni wakawa wamepeleka malalamiko yao FIFA. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini Clara Luvanga haitwi katika timu ya taifa ya wanawake. Jibu ni kwamba baada ya Clara kufika South Africa na kufanyiwa vipimo, iligundulika kwamba amekutwa na hormones nyingi za kiume, hivyo hatoweza tena kuruhusiwa kucheza katika soka la Afrika kulingana na taratibu na sheria zilizoweka. Aliwahi kunukuliwa mmoja ya kiongozi akilalamikia kitendo alichofanyiwa Clara Luvanga na maafisa wa Kameruni akisema kitendo alichofanyiwa mshambuliaji wa Yanga Princess na timu ya taifa ya Tanzania Under 17 Serengeti Girls Clara Luvanga na maafisa wa Kameruni cha kumkagua jinsia yake sio kitu cha kiungwana, bali ni udhalilishaji, unyanyasaji na ubaguzi wa hali ya juu. Sometimes mpira wa Afrika una mambo ya ajabu ajabu sana. Yaani wale maafisa mpaka wanataka kumlazimisha kumkagua uwanjani, hivi ni haki kweli? Nigeria ina wachezaji wengi wenye maumbo ya kiume, kwa nini wao hawajakaguliwa jinsia zao? Pongezi nyingi ziende kwa maafisa wa Tanzania ambao waliambatana na timu pamoja na benchi la ufundi la Serengeti Girls kwa kumjenga kisaikolojia Clara pamoja na udhalilishaji uliofanyiwa, akawafunga magoli 3 peke yake kwenye ushindi wa magoli 4-1. Mwisho wa nukuu. Enjoy your life Mama Segito, endelea na juhudi na nidhamu yako Mungu aliyokujalia, lakini tunaamini ipo siku utavaa jezi ya nchi yako, toa mchango wako. Huyo ndo Clara Cletus Luvanga, kipenzi cha wapenda soka nchini Tanzania. Tunapewa nguvu na Saidi Aluminium walioko Babati mkoani Manyara. Unaweza kuwasiliana nao kwa namba za simu zinazopita hapo chini.